Na nataka niwaambie, katika Afrika, nchi ambayo imewezesha wananchi wake kupata umeme vijijini kwa kiasi kikubwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii nchi ni kubwa, sio mchezo. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambie Wanambulu, pamoja na kazi nzuri tunayoifanya, lazima tumtie moyo kiongozi wetu, rais wetu. Lakini kwenye msafara wa mamba, kenge nao wamo. Wako ndugu zetu wanasema CCM haijafanya lolote, na wao kila siku wanahubiri katiba mpya, wanahubiri mfumo wa uchaguzi, tume ya uchaguzi, lakini sijawahi kuwasikia wanazungumza watafanya nini kwa ajili ya wakulima wa Mbulu, watafanya nini kwa ajili ya afya za Watanzania, watafanya nini kwa ajili ya wafugaji wa Tanzania. Hawana sera za maendeleo kwa wananchi wa Tanzania. Wao kila siku tume huru ya uchaguzi, kila siku katiba mpya. Hiyo katiba mwaka 2014 ilipoletwa katiba na Rais Kikwete na serikali ya CCM, wao ndio waligoma bunge la katiba, wakatoka nje, mpaka leo katiba haikupatikana. Pesa nyingi za Watanzania zilitumika kuunda tume ya Jaji Warioba. Tume ikazunguka nchi nzima kukusanya maoni yenu. Bunge la katiba likaundwa na marehemu Mzee Samuel Sitta ndio alikuwa mwenyekiti. Makamu mwenyekiti wa bunge la katiba alikuwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Ulipofika wakati wa kupiga kura sasa, ili hiyo katiba iliyopendekezwa ipatikane, wapinzani wote kina Tundu Lissu na wenzake wakagoma, wakatoka nje na ule mchakato ukakwama pale pale. Pesa za Watanzania zilipotea kwenye kuunda tume ya Jaji Warioba, kulipa maposho, kulipa mafuta, kulipa usafiri wa kuzunguka kona ya Tanzania. Pesa zenu zilipotea kulipa posho za wajumbe wa bunge la katiba. Lakini mwisho wa siku waliokwamisha katiba ni hao Chadema na wenzao. Leo tena wanataka tuache kupeleka maji, pesa za kupeleka umeme vijijini, pesa za kujenga zahanati, eti tena tuzirudishe kwenye mchakato wa katiba. Inawezekana hiyo? Huu ni mchezo wa kitoto kabisa. Kwa hiyo ndugu zanguni, mkiwasikia wanaleta maneno hayo, ni maneno ya watu wanaosaka tonge. Hatuwezi kukubali tuchezee pesa badala ya kuwapelekea wakina mama dawa wakajifungue salama, twende tukawafurahishe kina Tundu Lissu, alafu dakika ya mwisho wagome waondoke, pesa za Watanzania ziwe zimepotea. Inakubalika hiyo? Mko tayari Wanambulu? Tutoe pesa zenu za kujenga barabara twende tukawalipe watu posho? Rais Samia amesema aachwe afanye kazi ya kuwaletea maendeleo wa Tanzania. Hakuna Mtanzania hata mmoja anayekula hayo wanayoyadai. Watu wanataka maji, watu wanataka umeme, watu wanataka afya, watu wanataka elimu. Kwa nini hawa Chadema hawazungumzii kuhusu elimu? Kwa nini hawazungumzii kuhusu afya zetu? Kila siku wao mikutano, maandamano, katiba mpya, tume huru. Kuna mtu anakula katiba mpya hapa? Kuna mtu leo asubuhi ameamka amekula katiba mpya? Na wauliza Wanambulu, kuna mtu ameamka asubuhi amekula ugali unaitwa tume huru ya uchaguzi? Watu wanataka maji. Tunataka wapinzani waeleze sera zao kuhusu kilimo, watafanya nini? Waeleze watafanya nini kuhusu vijana wetu wanaosoma kwenye mashule. Waeleze watafanya nini kuhusu kuweka zege kwenye milima, kwenye barabara yenu hii. Tunataka waeleze kuhusu maisha ya Watanzania. Lakini kwa sababu hawawezi, anayeweza ni Chama cha Mapinduzi peke yake. Piga makofi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.